Na mifugo hiyo isife wala isidumae, kwa sababu pia hatutaki kuona kitu kilichodumaa. Mfugo unapokuwa mfugo bora, utaboresha hata bei ya kuuza. Ukiuza utauza kwa bei kubwa, ambayo ile bei kubwa baadaye itakusaidia kumpeleka mtoto wako shule. Na Jeshi la Wokovu tunafanya kazi pamoja na serikali, ndio maana wakati mwingi pia watu wa serikali lazima wawepo, wao ndio wataalamu, pia tuwatumie. Kwa Jeshi la Wokovu lenyewe litasaidia kuwezesha wafike mahali pale mlipo, kuwaunganisha na wao, muonane na wao, alafu wao wawatembelee waweze kuhudumia mifugo yenu. Tunataka yule mtu akifuga na ule ubora uonekane. Tunaposema uchumi imara, ule uchumi uonekane tena kwa yule mtu na kwa jamii inayomzunguka.
Na nyinyi kwa kile kidogo mnapokaa, mnapokutana, mfikirie kusaidia mwingine. Tutafanya ni namna gani? Je, sisi wana kikundi wa Italazia tukakaa pamoja wa Italazia tukazungumza kusema leo hii tutaenda tumsaidie mama mmoja mzee ambaye hana uwezo, hana mtoto, lakini tutamsaidia chochote kile pale kwake. Mkaonyesha kazi moja kusema kwamba sisi tumesaidiwa, alafu na sisi tunasaidia wale wengine. Itaonyesha vizuri zaidi kwamba ushirikiano ule na yale mafunzo tunayoyapata yanatusaidia kuendeleza zaidi ule mradi, kusaidiana.
Tumehudumia watu 252 na katika hao 252 kufikia mwezi wa 8 mwaka jana 2022 tulikuwa tumehudumia watu 181. Leo tunahudumia watu 71. Watu 199 wamegawiwa nguruwe, watu 31 wamegawiwa mbuzi na watu 22 wamegawiwa kuku. Hivyo kufanya watu 252 au familia 252 sawa sawa na asilimia 100.8, ikiwa na maana kwamba tumevuka lengo kutoka watu 250 kwenda 252. Sasa pamoja na hayo kuna uzao wa kwanza, wale waliopewa nguruwe na mbuzi mwaka juzi 2021, baadhi yao mbuzi walizaa na leo sasa tutakuwa na vitoto vichache vya mbuzi kwa ajili ya kugawia familia nyingine. Na wanapoleta uzao wa kwanza hawaleti kuturudishia sisi Jeshi la Wokovu, hapana. Wanaenda kuwagawia watu wengine, familia nyingine ambazo hatukuweza kuzifikia moja kwa moja. Kwa hiyo tuseme tu akisharudisha uzao wa kwanza, baada ya hapo uzao mwingine unaofuata ni wa kwake yeye na familia yake, ili kusuluhisha yale matatizo mawili, tatizo la uchumi wa familia na tatizo la lishe na udumavu katika jamii.
Nimepokea mradi wa mbuzi. Mbuzi huyo ataenda kunisaidia katika manufaa yangu ya maisha. Nikiifuga vizuri, nitawasomesha watoto wangu vizuri bila kuhangaika.
Huu mfugo mbele ya safari, matarajio yangu ukizaa utanisaidia kununua kipato, vile vile utanisaidia kwenye masuala ya mbolea ambayo nitatumia kwa shughuli zingine kama mboga mboga, kuweka kwenye mazao mengine kama maharage, mahindi, na baada ya hapo tena kuniinulia hata kuinua familia yangu kama kuwasomesha watoto shule na mengineyo. Vile vile mimi ni muumini wa kanisa ya Jeshi la Wokovu. Vile vile mfugo huu unaweza kunisaidia kutoa michango mbalimbali kanisani ikiwemo zaka na sadaka.